Mambo vipi, inakuaje? Mimi naitwa Chris Favors. It's been a while hatujakutana hapa kwenye exclusive interviews za ndani kama hivi. Mambo yamekuwa ni mengi alafu muda ni mchache, au sio? And finally narudi leo ama narejea na Frida Amani. Mimi sijui napenda kumuita my favorite kwa sababu napenda anachokifanya.
Oh, the favorite.
Yeah. Mambo vipi Frida?
I'm good, I'm good. What's up, bro?
Safi, uko fresh.
Salama.
Nafurahi kukuona kwa sababu naweza kusema nimepita miezi kibao mbali na kuonana mitandaoni ile face to face.
Yes, hatujaonana. I know, nimefurahi kukuona pia bana.
Yeah. Maisha yanaendaje, harakati za muziki?
I am blessed. I am blessed. Kazi zinazidi kutoka, mashabiki wanazidi kuongezeka, targets zinazidi kufikiwa.
Yeah.
I'm just blessed, man.
Okay. Na unasema hivyo, naona vile vile kile unachokifanya ni kurudisha nyuma miongoni mwa project za hivi karibuni mbili tuseme, kabla tujazungumzia hii mpya.
Honestly, yeah. Yeah.
Moja iliyopita mimi na wewe ni bonge moja la ngoma, nakumbuka.
Sweet, sweet.
Yeah.
Yeah.
Nyimbo fulani ambayo ulikuwa unaelezea feelings za mapenzi na vitu vingine. And of course ni wimbo ambao unaweza ukatumika katika kuwadedicate watu mbalimbali, you know?
Big time, big time. Yani ni hisia fulani hivi. It shows that I can be that. Kwamba na mimi ni kuna wakati napendaga na nikipenda, na mimi nikipenda I write songs, I do everything when I love, yeah.
Yeah. Kwa nini unasema kuna wakati unapendaga? Kwamba watu wanakuchukulia Frida kama ni mtu ambaye wapendi ama ni nini?
No, so wananichukulia, hata wakinichukulia I don't care. Though mi mwenyewe ni mtu ambaye kuna wakati kweli napenda, kuna wakati I don't.
Okay.
I'm like alone and shit, yeah.
Yeah. Na kuna muda huo unapitia kwenye maumivu yale kama watu wengine ambao wana experience maumivu ya mahusiano.
Big time, big time. Wakati na rekodi Mi Nawe, wakina Slim, Mina labda wanaweza kuzungumzia hili, na ngoma ambayo nimerekodi sidhani kama itatokaga. But nilipitia kipindi fulani cha maumivu makubwa sana. I even wrote a song.
Yeah.
Na ukiisikiliza ile nyimbo utasikia huyu mtu alipitia shida gani. Yani you ask yourself, I do that.
Umeongea vingi sana humo ndani.
Sana. It's so deep mpaka sasa hivi yani siwezi kuisikiliza tena nikapata same vibe kwa sababu I am happy right now. So I'm like, nah.
Okay.
Yeah.
Ni nini kwamba ulitendwa ama ilikuwaje?
Ni hivyo tu maisha ya jamani, ujana mwingi nini.
Yeah.
Acha tu. Yeah.
Na wewe ni mtu wa namna hiyo kwa maana kwamba sometimes ukiwa na feeling, especially una experience kitu ambacho, I mean, una experience vitu, unaingia studio na kuandika yale ambayo unayapitia.
Totally. Yani mimi napenda sana kuandika hisia zangu. Ukisikia if I pull up naona kwa genge, yani hapo lazima sio kuwa kuna wauni fulani, kuna vibe fulani nasikia raha kuwa nao.
Yeah.
Ukisikia yeye ile feeling ya hisia niliyokuwa nayo hivyo hivyo mimi nawe, yani I am that type of a person. Nawezekana hata nisirekodi studio, lakini mimi hakuna situation ambayo nimewahi kupitia kwenye maisha yangu sijaiandikia muziki. Yeah.
Wow. Na wewe ni mtu namna gani? Kwa maana kwamba kuna yule mtu ambaye akiwa katika wakati mgumu anafanya mambo vibaya vibaya, especially anapokuwa na stress, basi vitu vingi hata kazini vinasimama. Wewe ukoje?
Sio mtu wa namna hiyo bana. Mi ni mtu ambaye kwanza ngumu sana kuninotice kwamba na stress because I smile a lot. Na lakini pia nikiwa na stress ni mtu ambaye naamini nikisikiliza mziki I'll be fine. Sio mtu wa kupanic, sio, yani ni mtu ambaye naweza nikakwambia wewe umepanic hapa. Like I'm very chilled.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Unaweza kujicontrol mwenyewe.
Big time, big time, big time.
Na umekuwa unaweza kuyaficha haya yote mbali na kwamba unapitia hizo stress na nini. Tumeshuhudia watu wengine waki experience kwenye mitandao, lakini wewe ni mtu wa tofauti.
Asiwezi kwa sababu niliwahi kudate na mtu. Nilikuwa kila nikigombana naye naenda kuandika status na nimekuchoka, mi bila wewe naweza, you know those kind of things.
Yeah.
Akaniekaga chini akaniambia you're being a kid, huu ni utoto, utakuwa unafanya hivi mpaka lini? Hebu sio unazungumza mitandaoni. Siko naye, tumeachana muda mrefu sana, lakini ile ni moja ya vitu ambavyo vilinifunza.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi hayo maswala umeweka kapuni kidogo.
Utokutana na ukute kwenye status eti nimetuma kijembe, hamna, na.
Yeah. Kwa hiyo tunakutana kimya kimya, tukiachana ni kimya kimya, nobody knows.
Big time. Na siku hizi yani hata tukiachana tusiachane utajua mwenyewe. Mambo mengi mjini yani.
Okay. Safi. Ulionaje impact ya Amina wewe?
Oh, it's dope, it's dope. Wakati natoa sikutegemea itakuwa na ile impact. Kwa sababu ukitizama even the video, it was just so simple. Yani nilikuwa tu ni ngoma ambayo mimi nimeipenda, nilivibe nayo sana studio, nikasema you know what, naachia. Kwanza nilikuwa na plan ya kuachia ka Video nikiwa na record studio, just ile vibe ya studio.
Yeah.
Nikakaa watu wakaniambia unazingua. Mmoja ya watu alisema ni Mina.
Okay.
Hii video, hii ngoma, it's dope, just release it. So I did, na nimependa the way watu wameikubali. Huwezi amini, kila nakutana naye utasikia mi nawe, mi naipenda sana. Mi nashangaa mapenzi mengi sana. It's not even ile hardcore hip hop, lakini nilienjoy kwamba watu wamekubali sana.
Yeah. And of course na mimi mwenyewe nilikuwa naona hiyo reaction mtandaoni, sometimes tunakutana nazo kwenye ma status watu wanaziweka na nini nini, you know.
Yeah. I think ni kwa sababu ni story fulani relatable. Wewe ushaikutana yani kuna mapenzi fulani hivi ambao vijana wengi sana Tanzania tunayapitia.
Mhm. Yeah.
So if sio tu vijana, hata mzazi wako. Ile ndo nyimbo ambayo babangu mimi aliniambia napenda hii ngoma.
Oh.
Yes. Mi babangu hakuwahi kuniambia eti sijui, hiyo siku yake akaniambia ngoma yako fulani naipenda.
I said. Mhm.
Yeah. Ilikuwa mimi
Pull up zote hizo hazikumshika, akaja kumshika mimi na wewe.
yani ata support tu kwa sababu at the end of the day ni mzee na nini, lakini sio kwamba zimemshika, ila mimi nawe aliipenda.
Yeah.
So labda ni story ambayo unaweza kukutana na yeye labda na Maza kuna mahali walipishana kodi maybe.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa. Na nikiangalia ni kama umefanya ka series fulani hivi kutoka mimi nawe, sasa hivi umetoa Anakudanganya. Kwa sababu mimi nawe ulikuwa unazungumzia umekutana na mtu ambaye umemuelewa na nini hivyo na experience maisha fulani hivi mazuri kwenye mahusiano na nini.
Yes. Yeah.
Sasa hivi umekuja kwenye Anakudanganya na umetengeneza kama ka story fulani ambapo kwenye video unaona wakina Frida wengi kama watatu kama sio wanne, watano sio, ambao unaongea nao mnasimuliana story na mwisho wa siku mkaja gundua kwamba jamaa huyo kashawa approach karibia wote.
Tano. Yes. Wote, wote, nikashapita na sisi sote.
Unaona? Ehe.
Anakudanganya ni yes, ni kama series fulani kutoka kwenye Minawe. I tell a story kwenye sound ambao nimeleta. Ukisikiliza yeye kuna story fulani hivi ya vibe ya like I am now in love, niko kwenye hii dunia, it's beautiful kupendana na nini na nini. So Anakudanganya story yake ni kwamba jamaa mmoja akanitafuta ananitaka, lakini huyo jamaa anayenitaka kashatongoza washikaji zangu wote, yani kwa hiyo mimi kama wa mwisho.
Yeah. Okay.
So ile kikao ni cha mimi na marafiki zangu, sasa tunamfanya nini huyo jamani? Lakini at the same time unajua sisi wasichana, nyewe wanaume pia msho mna hiyo tabia. Mi nikimpenda mtu lazima washoste zangu wajue, tunaita committee. Yani utafika tukukague unafaa.
Okay. Umenifanya nikumbuke kuna moja ya picha imekuwa na trend sana ikitokea matukio makubwa, wale wazungu wanaingia ndani kama something imetokea, basi tukikutana kwenye kikao na nini nini, something like that.
Yeah. Hey. Exactly. So wote wako tunaka, yani lazima tu, yani mimi amna rafiki yangu ana date fulani ambaye ni rafiki yangu kindakindaki, lazima nitajua ana date na fulani.
Nataka nifahamu ulichokiimba Frida kwenye ngoma yako Anakudanganya kisha kutokea kwenye maisha halisi, kwa maana kwamba wewe na marafiki zako mkajikuta kwamba wote mtu mmoja na amekuja ku approach.
Sasa ile story nina mwanangu mmoja alikuwa na mimi siku yako ananihadisia kuhusiana na jinsi ambavyo alitongoza, afu hao zake wakapanga kumpiga Sinza.
Yeah. Uh-oh.
Siku hiyo yuko na wake wampanda kwenye gari, anashangaa wake anaelekea mtaa ambao anaelekea kwa mke mwingine. So ile amefika pale, anaangalia kwenye geti, anaona wasichana wengine kama wawili. So ile story ilini inspire at some point. Now nikifikiria naona ndo ilikuwa vibe ile.
Okay.
So that's why nilienda nikarecord Anakudanganya, but sio story ambayo imenikuta mimi personal, ilimkuta rafiki yangu. Yeah.
Kwa hiyo ni true story.
Ni true story.
Okay. Na idea ya kuchanganya wale kuweka kina Frida wengi kwenye video umeitoa wapi? Of course so idea kwamba ambayo tumeshaona zikifanyika, lakini na wewe umeamua kuifanya kwenye ngoma yako.
Yeah. Kwa mara ya kwanza ilivyokuwa, nilikuwa na wakati tuna rekodi studio, mimi na Slim, nikawa namwambia Slim natamani ionekane kama Frida amechanganyikiwa, ameenda kwa therapist, anazungumza na therapist ambao therapist ni Frida.
Okay.
So Slim akasema kwa nini wasiwe Frida zaidi ya mmoja, awaze hivi, awaze tofauti, awaze hivi nini na nini na nini, ndo ile idea ikakama up.
Okay.
Yeah.
By the way ni kitu kizuri sana. Nimeona the way ambavyo umejaribu control na kutengeneza uhalisia.
Yo, yo, it was heavy. Yani big time.
Ilikuwa na ugumu kiasi gani?
Moja ya video kutoka moyoni mwangu nasema ambazo zimewahi kunitesa, ile pale imenitesa kwa sababu kwa mfano tu makeup tumerudia kama mara 10. Hivi unajua kupakwa 10 times makeup?
Uso mmoja.
Ha, ni shughuli pevu. Alafu if a set imekuwa set kama hivi tulivyokaa, sitakiwi kuondoka.
Yeah.
Inabidi iwe hivyo hivyo. Yani it was heavy kiukweli.
Nguo kunavaa unarudia, unavaa unarudia, ikachukua muda mrefu, lakini shout out sana to Jose, amejitahidi sana kudeliver kitu ambacho tulikuwa tunakitamani, which happened.
Yeah. Yeah. Inafanya nikumbuke movie moja inaitwa Who is Monday, kama ulishawahi kuiona.
Who's Monday? I've seen that movie.
Ushaona wako kama saba sijui, mtu mmoja lakini amecheza uhusika wa watu wengi.
I've seen that movie. Wako saba. Yeah. Yeah. I love that movie.
Yeah.
Niliipendaga sana, yes.
Okay. Na impact unaionaje sasa tangu umetoa Anakudanganya? Kwangu mimi nitasema ni kubwa. Kwako wewe unaionaje?
Yeah. Oh, it's a dope impact. Kwa sababu mimi ni mmoja wa watu ambao sijui nisemeje, nitumie kauli, I beat myself. Yaani kabla kitu hakijatoka, ile pressure ambayo najiwekea ni kubwa sana.
Yeah.
So natakaga kitu perfect. Na nashukuru nilichokuwa nakitaka kikawa delivered, alafu na the way imechukuliwa. I'm grateful.
Nakumbuka kwenye interview ya mwisho ambayo tulifanya, kuna moja ya kitu ulikiongea ukasema kwamba watu wakuzingatie sana. Una vingi sana ambavyo pengine watu hawajaviona.
Yeah, big time. Yes.
Mimi naona like siku zinavyozidi kwenda, ngoma unazotoa zinakuwa kubwa zaidi kuliko kule nyuma tulikotoka.
Yes.
Ndo hii mambo ishaanza kufanyiwa kazi, yale maneno ambayo ulikuwa unaongea.
Big time, big time, kwa sababu mimi art yangu naweza kufanya vitu vingi sana. Kwa mfano, ukisikiliza yeye kidogo tu ndo yani kote nimerap sehemu chache sana, lakini kwingine kote kumeimbwa.
Yeah.
So ile ni vibe nyingine na ni ya tofauti. Yani ukitizama yeye ni vibe nyingine, ile ni R&B, ni pure R&B. Msanii wa R&B akiimba ile anaua sana. Minawe taste yake ni tofauti. So ni msanii ambaye naweza nikaleta vitu vingi sana na watu wengi bado hawajaona vitu vingi. Mimi I can, yani sijui muziki gani siwezi kufanya kiukweli.
Okay.
I don't know.
Wow.
Labda country na nakuja.
Naona okay. So sasa hivi tunapiga kote kote. By the way, nimeona kuna wengine wanahama sasa hivi kwenda kufanya singeli na nini nini.
Sasa, no, singeli I won't.
Ufikiri hiyo?
Hapana.
Okay. Safi, unajionaje sasa hivi kama Frida kwenye muziki, kwenye game ya Bongo Flava?
Nafurahi kwamba ni mmoja wa watu tayari ambao nimetengeneza mashabiki wangu mwenyewe. Wanasema kwenye mziki, unajua kupata shabiki wako ambao ni shabiki wako, achana na wale watu ambao wanapita na ngoma yako moja moja wanamaliza, ni kitu kigumu sana.
Yeah.
Na mimi kama msanii, mtaji wangu ni watu. Watu wa the things, unajua nauza kwa wale watu ambao wanakuwepo kwenye maisha yangu ya mziki. So nimefanikiwa kutengeneza watu wengi, na tunavyozidi kuendelea tunazidi kutengeneza watu, and I'm grateful, man.
Okay. Unadhani ni tafsiri gani ambayo imejengeka kwa wananchi kwako wewe na wewe unaona sio sawa?
Nadhani watu wanaisigi sio mvuta bangi hivi, nimechanganyikiwa, yani maisha yamenichosha, mna ni uongo. Afu kwanza mi ni mpole na adabu, nampenda Mungu.
Okay. Yeah.
Marafiki sina, yani wakina Gifted yani niko na baadhi ya watu.
By the way, tuko na Gifted Son ambaye baadaye tutakuja kupiga naye story hapa. Yupo hapa, ashafika na nini. Kimalizana na Frida hapo, of course nitakuwa napiga story na Gifted. Frida, na nitapenda kuuliza hili, nilikuuliza kipindi kile na nitakuuliza tena sasa hivi.
Yeah.
Status ikoje sasa hivi kwenye ulimwengu wa mahusiano?
Jamani. Kuna mtu tunaongea ongea. Nao ni complicated. Tuko kwenye maongezi maongezi.
Okay.
Inaweza tukasaini mkataba.
Bado hamjafikia kwenye makubaliano.
Hapana, bado hatujakubaliana, lakini tunazungumza.
Yeah.
Kama akifikia malengo mawili matatu, inawezekana Mungu akawa amenisaidia nisiwe single tena. But if not, man, nitakuwa single muda.
Okay.
Unajua nimekuwa single muda mrefu sana mimi.
Kwa muda gani?
Na kama miaka 100 na I say noma sana.
So mpango natupanga eh?
Amna, ni kweli, ni serious. I've been single for so long, yeah.
Oh really? Safi. Hivi ni mwanaume wa namna gani ambaye anaweza kumuwin Frida kirahisi sana?
Ambaye atanizidi akili. Kila nitakachokifanya awe na mtazamo tofauti, kwa sababu I am smart, very smart.
Yeah.
Kwenye vitu vyangu, alafu na judge vitu vingi sana, especially kwenye mahusiano. So mtu atakayeweza kufanikiwa kunifanya nione niko safe kwa kwenye mahusiano naye. Yes.
Kitu gani hutaki sana kuja kuki-experience pengine ushawahi kupitia kwenye mahusiano?
Kwenye mahusiano, sidhani kama nahitaji tena kuwa na yale mahusiano ya mimi. I've been in a relationship where ambayo tukigombana hapa kuna Happen for real. Yani utaamini kinawaka sana.
Kinawaka yani.
Sitaki hayo mahusiano tena.
Okay.
I don't think I want that kind of relationship.
Ushawahi kumpiga mwanaume?
Ah, sijai kusema hilo na sitozungumza. Lakini hayo mahusiano ya yani sijui ni utoto, kuna mahusiano fulani vya utoto ambayo niliwahi kuwa hapo nyuma, sitaki tena kurudia nayo.
Okay. Rappers wa kiume wanakupa stress kiasi gani? Najua wewe ni female rapper, lakini siamini kama vile vile huangalii rappers wengine wa kiume. Nataka unitajie wa kiume nani anakupa stress?
Mimi hamna rapper anayenipa stress. I just respect everybody's art. Alafu uzuri wa sanaa bana, hakuna ambaye anaweza eti kusema huyu ana sanaa. Yaani kinachotokea ni kwamba huyu ana either amekubalika zaidi, watu wamemsupport, akaenda. Sio kwamba level yako, kwa mfano wewe Chris, level yako ulioko nayo, sio kwamba Frida mtangazaji tumetofautiana levels. Ni wewe ni ulipopata na platform yako. Umeelewa? So ni same way na kwenye mziki, kwa sababu utangazaji wako ni art iliyoko ndani yako. Haiwezi kufananisha na mtu yoyote. So I usually don't compare myself to anyone, kwa sababu najua kitu nilicho nacho hamna aliyeko nacho.
Okay.
Yani hata ufanye nini, because it's natural, inatoka kwangu ndani. Labda kama uniambie tulitengenezwa wawili. Ila otherwise, so sijai I don't see a rapper ambaye eti ananitishia na nini?
Okay.
Yeah.
Sawa, unajua kitu kingine ambacho napenda kutoka kwako Frida ni mtu ambaye unajiamini na unaelewa kile ambacho unakizungumza ama unaamini kile unachokifanya, which ni kitu kizuri sana, unaelewa.
Thank you, thank you.
Kwenye maisha ukishaweza kujitambua kufika kwenye level hiyo, basi wanasema ni hatua kubwa sana ya kufanikiwa kwenye kile ambacho unakifanya.
Ewa, asante, asante.
Yeah. By the way, nimemiss ile vibe ya marafiki zake kina Mina Ali, Kaila. Nimeona umemtaja Kaila. Kaila huyu namjua mimi au kuna Kaila mwingine?
Kaila huyo mimi ile ngoma Anakudanganya ni marafiki zangu wote wale wametajwa mle ndani. Kasoro niliposema Wema, kasoro Wema Sepetu, because hata mimi ni rafiki yangu.
Okay.
Yeah.
Wow. Kitu gani cha mwisho ambacho tutaka kumalizana na mashabiki wako Frida?
Mi napenda kusema asanteni sana. Please support my new single inaitwa Anakudanganya. Ni vibe ya kitofauti. I am telling a story. So nenda kasikilize ili upate kujua ni story gani nasema. Lakini pia wauni jamani, mtulie. Msitugonganishe kiasi hicho, sio sawa.
Of course, na nitakachokifanya ni kwamba nitaweka link ya wimbo wa Frida hapo chini, so itakuwa unaenda kutazama direct kutoka kwenye interview hii. Kwenye description hapo utakutana na link ambayo itakupeleka moja kwa moja kwenye ngoma ya Frida. Nataka nione ile love ya wana SNS mnaenda kushow vile vile kwenye upande huo.
Yes.
Katazame ngoma yake, subscribe kwenye channel yake, and then yes, it's all about love. Au vipi bana? Cha mwisho cha kumalizia, anything ya kuuliza na natamani kukizungumza, ulisema leo nikija kwenye interview lazima nitakisema.
Asante sana. Hicho tu ndo hujaniuliza, lakini pia umekuwa handsome.
Oh really?
Yani una image fulani hivi na mvuto sasa. Takuwa naingiza hela humu ndani.
I'm not blushing you.
Eti SNS anaingiza hela nyingi sana. Amekuwa handsome, mtoto mzuri kabisa.
Oh my God. Anyway, see you guys next time. Naitwa Chris Favors, nilikuwa na Frida Amani. She's my friend, my favorite, the best rapper, and so far naweza kusema namuona mbali vile vile kwa miaka inayokuja hapo mbele, au sio?
Yeah, baby.
Tutakuwa tunazungumzia rapper bora wa kike Afrika.
Thank you, thank you.
Huko ndo tunakoelekea.
Big time, big time. Africa is the way. Na siku zote tukimbize Afrika, achane na Marekani asitusaidie chochote.
Yeah. Au sio? Mimi naitwa Chris Favors, Frida Amani. See you guys next time.